Deliverance namba 3 kwa njia ya Roho Mtakatifu. Deliverance hii inakuwaje? Hii ni deliverance ya kitofauti sana na ni nadra sana kutokea. Ni mpaka kuwe hakuna means yoyote ya Mungu kuintervene. Deliverance ya kwanza nimesema ni ya neno la uzima. Deliverance ya pili ni deliverance kwa njia ya maombi. Deliverance ya tatu ni deliverance kwa njia ya Roho Mtakatifu. Deliverance namba 3 ya Roho Mtakatifu inakuwaje? Deliverance hii huwa ana intervene Roho Mtakatifu mwenyewe ikiwa nyakati zimetimia na majira yametimia, alafu hakuna means ya hizi mbili za kwanza. Yaani hakuna uwezekano wa neno la uzima, hakuna uwezekano wa maombi, Roho Mtakatifu anaingilia pale. Kama wewe uko katika nchi ambazo zinapiga marufuku neno la uzima, uko katika nchi ambayo inapiga marufuku maombi na maombezi, alafu wakati wako wa kumtumikia Mungu umefika, na wewe uko katika nchi hiyo kuna marufuku kadha wa kadha, Mungu anaona haoni yoyote wa kumsaidia kwenye kazi ya mwilini hii, Roho Mtakatifu anaingilia kati mwenyewe. Ndio maana ninawaomba watu wa Mungu, kama uko hapa wewe ni mgonjwa, nisikilize vizuri. Deliverance namba 3 inakufaa sana. Inawezekana neno la Mungu lisifanye kazi kwako, inawezekana maombi yasifanye kazi kwako, lakini deliverance namba 3 ya Roho Mtakatifu mwenyewe analazimika kuingia ndani ya mtu mwenyewe na kukugeuza mwenyewe. Utaiona hii wapi? Kwenye kitabu fulani ambacho aliambiwa Sauli, Roho wa Mungu atakujilia juu yako, atakugeuza nawe utakuwa mtu mwingine. A very peculiar kind of deliverance. Samueli wa kwanza, maneno ambayo nabii Samueli anamwambia Sauli kumpa ishara ya ufalme wake. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Anapozungumza kwa habari ya Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, ni roho ambayo ni roho ya Mungu. Roho ya Mungu itakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Anamwambia kwamba Roho ya Bwana Mungu itakujilia juu yako, nawe utaanza kutabiri. Kutabiri ni nini? Kutabiri maana yake ni kutoa unabii. Biblia inasema wazi, unabii haukuachia kwa namna ya kiwanadamu, bali wanadamu waliyanena kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bali wanadamu waliyanena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoona mtu anatabiri, maana yake Roho wa Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo anaposema kwamba utageuzwa, maana yake Mungu aliona kwa wingu lililoko hapa hakuna kumwekea mikono Sauli akageuka, nitaingia mwenyewe kugeuza roho yake awe mtu mwingine. Hiyo ndio deliverance namba 3. Ni Roho wa Mungu mwenyewe anaamua kuintervene. Deliverance hii imewapata watu wengi walioitwa kwenye huduma alafu wakawa wagonjwa kitandani. Roho Mtakatifu aliwaingia wenyewe. Kuna watu waliota ndoto waliuona msalaba. Kuna watu walihisi kuna kitu kimewavaa wakapata nguvu wakainuka wakapona tangu saa ile. Kwa hiyo kuna watu ambao wako hapa wananisikiliza ni wagonjwa. Kama uko hapo unanisikiliza wewe mgonjwa, Roho ya Bwana Mungu ikugeuze uwe mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Yoyote uliye hapa, pokea deliverance hiyo kwa damu ya